Ndugu zangu waandishi wa habari, habari za saizi. Niwashukuru kwanza kwa kuweza kujumuika nasi. Siku zote jambo letu limekuwa ni jambo lenu, lakini pia jambo lenu limekuwa ni jambo letu. Nimshukuru pia mtangulizi wetu hapa, mwenyekiti wa kamati, ndugu Ali Shaban Kamwe, kwa maelezo ambayo nadhani hayana maswali mengi kwa namna ambavyo ameelezea Kili Icons Season 2 itakavyokuwa. Lakini pia niwashukuru wote, mkurugenzi wa Kili Wonders, mwenyekiti, coordinator, hivyo ulijipa cheo gani jana? Katibu wetu wa kamati ndugu Hussein Masanza kwa namna ambavyo wamejitolea kuhakikisha kwamba jambo hili linakwenda. Tuwe wazi kwamba mwaka jana jambo lilifanikiwa, lakini kwa nguvu ya watu wachache. Mr. Kinabo hapo alifanya kazi kubwa sana na wadau wachache, na vitu vingi vilikuwa vya kujitolea, ikiwemo ndugu zetu waandishi wa habari ambao tulikwenda wote Moshi, mlijitolea kutokana na upendo wenu ambao mko nao. Lakini mwaka huu tunatamani kufanya zaidi ya pale ambapo tulifanya mwaka jana. Kikubwa cha kwanza, tuanze kwa kumshukuru ndugu yetu Jeff Specials ambaye yeye pia ni sehemu ya kamati hii, lakini kulingana na majukumu yake mengi ameshindwa kuwepo hapa leo, lakini tayari ameonyesha nia, ameanza kutusapoti kwenye maeneo mbalimbali, lakini pia amejitolea kama mwana Kilimanjaro mwenzetu. Tunamfahamu huyu Jeff Specials, alikuwa mzabuni wa jezi timu mbalimbali zamani, lakini pia ni designer wa nguo, lakini pia ana kiwanda chake cha vinywaji kule Moshi na anauza vinywaji. Hivyo tunamsupport. Lakini cha pili tuseme kwamba hili ni jambo la wana Kilimanjaro wote. Tunatamani mkoa wa Kilimanjaro ni mkoa wa kitalii, na hata jina lenyewe Kilimanjaro ni senta ya utalii, na hata baadhi ya maeneo nchi inajitangaza, utasikia Tanzania the land of Kilimanjaro. Kwa hiyo cha kwanza tualike watu wote ambao wanajihusisha na shughuli za utalii kwenye mkoa wa Kilimanjaro. Hii ni fursa kwao kutangaza mkoa wa Kilimanjaro, ni fursa kwao kutangaza shughuli zao za utalii. Pengine kuna watu leo wanajiuliza, nikienda Kilimanjaro nataka kupanda mlima Kilimanjaro napanda vipi? Nikienda Kilimanjaro labda nawezaje kupanda mlima Kilimanjaro nikatoka nikaenda Tarangire nikaenda Ngorongoro, center ikiwa ni mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo cha kwanza tunawaalika wote, lakini cha pili nitumie pia nafasi hii kumshukuru mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Tunamwambia kwamba hili ni jambo lake. Ametupokea vizuri mwaka jana, ametupokea vizuri mwaka huu. Mtakumbuka mwenyekiti wa kamati Ali Kamwe pamoja na Mr. Kinabo mkurugenzi wa Kili Wonders walikwenda kwa mkuu wa mkoa Moshi kabla ya sisi kuja kufanya uzinduzi huu rasmi, na amelipokea vizuri. Tumwambie kwamba hili ni jambo lake, kupitia ofisi yake waangalie namna ambavyo pia tunaweza kuendelea kushirikiana. Lakini jambo la tatu la mwisho, tunawakaribisha wadhamini wote. Hii ni fursa ya kujitangaza, ni fursa ya kutangaza biashara yako, hasa wale ambao wanafanya biashara kwenye kanda ya kaskazini. Hii ni fursa kubwa. Kili Icons ilianza kama wazo dogo, lakini mwaka jana tulionyesha kwamba watu wa Kilimanjaro hawana jambo dogo. Hivyo mwaka huu pengine tutakwenda kuonyesha kwamba picha ya matamasha haya ya kutangaza mikoa inapaswa kufanyika vipi. Mikoa mingi inafanya, lakini sisi tunataka kuonyesha ule utofauti. Hivyo hili haliwezekani bila sapoti ya wadau, sapoti ya watu wa Kilimanjaro, sapoti ya wadhamini mbalimbali. Milango iko wazi, tuje tuone namna gani tunashikana mkono na kuweza kulifanikisha jambo hili. Mwaka jana tulifanya bila udhamini wowote. Hebu fikiria mwaka huu tukifanya tukiwa tuna udhamini, kitakuwa ni kitu kikubwa kwa kiwango gani? Kama watu walijipiga piga tu, Hussein huku akatoka, Ali akatoka, Kinabo akatoka, jambo likaenda likafanikiwa kwa kiwango kile ambacho tulikiona. Je, mwaka huu kama ukishika mkono jambo litakwenda kufanikiwa kwa kiasi gani? Mtu asiogope, labda mimi labda mzigo wangu ni mdogo, nitafanyaje?
Lakini tuseme kwamba kwa jambo la mkoa wa Kilimanjaro, sapoti yoyote ni sapoti muhimu. La mwisho kabisa nikumbushe kwamba mbali na burudani zote hizi ambazo tumezungumza, Hussein atakuja kuzungumza kidogo kuhusu namna ambavyo tutawashirikisha watu kwenye michakato yote, namna ambavyo kama mwaka jana kwenye mambo ya viingilio tulifanyaje, kuona watu wengi wanashiriki, lakini niseme kwamba hili ni jambo ambalo kila mtu kwa nafasi yake anaweza akalisapoti na likawa ni jambo kubwa zaidi ya vile aliliona mwaka jana.
Jana sawa.
Kwa upande wa mawasiliano, nitoe
Toa namba zako.
na mawasiliano kwa wale ambao wote wanahitaji kutusupport, wanahitaji udhamini, kujua utaratibu. Nambari ya simu naweza nikaitaja kwa utaratibu kabisa: 0786 17 16 77. Nirudie kwa msisitizo: 0786 17 16 77. Unaweza kutuma ujumbe, unaweza kupiga, tukaona namna gani ambavyo tunaweza kushirikiana kufanya jambo kubwa zaidi. Niwaambie tu watu wa Kilimanjaro kwamba wakae mkao, burudani zaidi ya mwaka jana inakuja. Mwaka jana tulienda siku mbili kabla, siku moja kabla. Nadhani mwaka huu tutakuwepo mapema zaidi. Tutahakikisha tunashirikiana hatua kwa hatua. Namuona Isaya Dede anafurahi kusikia mapema zaidi. Anakumbuka shughuli ya mwaka jana ilivyokuwa. Muda ulikuwa mchache, lakini mambo yalikuwa ni mengi na watu wali enjoy.
Watu walienjoy.
Kwa hiyo tutakuwa na program ambayo tutaielezea baadaye namna ambavyo tutatangaza hao watu na vitu vingine.
Hii ni simu yako?
Ukafikiri wadhamini wameanza kupiga?
Ah, kuna namba inaita hapo.
Haizi kuwa mdhamini huyu.
Umekamatika kiasi hiki? Ah, oh. Haya.
Kwa hiyo niwashukuru tena kwa mara nyingine, lakini niwakaribishe pia waandishi wa habari wote mkoani Kilimanjaro. Hili jambo ni letu sote, tulibebe. Hussein Masanza alikuwa anajificha ficha kwenye kivuli cha Tanga, lakini mwaka jana watu wamemfahamu ni mtu wa Kilimanjaro kupitia Kili Icons.
Sahihi.
Lakini watu wengi walikuwa wanajua huyu wa Handeni huyu
Na tunaye mmoja ambaye tumemuongeza. Unajua uzuri katika orodha ya wasemaji wanaofanya kazi kwenye mchezo wa mpira wa miguu Tanzania kwenye vilabu, 75% wasemaji wote wana asili ya mkoa wa Kilimanjaro.
Kama hajazaliwa amekulia, kama hajakulia amesoma.
Amekulia, amesoma Kilimanjaro.
Yaani kuna namna hajaiepuka mkoa wa Kilimanjaro.
Mimi Kilimanjaro kwa kuzaliwa Pasua Moshi. Huyu Kilimanjaro kwa Ugweno kwa kuzaliwa Mwanga hiyo.
Ugweno.
Tuwe kwenye top 4 pale. Ibwe kwa kuzaliwa Mwanga Kilimanjaro.
Hashimu Ibwe,
Ahmed Ally kusoma Same.
Same, Kirinji.
Kilinjiko.
We imagine, toa akili yetu ya Kilimanjaro muache tu, angekuwaje huyo? Toa tu ile akili yetu ya Kilimanjaro kwa Ahmed Ally, abaki yeye tu ile ile na mambo yake ya kusini, angekuwaje? Kwa hiyo tumemuongezea elimu Kilinjiko hiyo Kilimanjaro. Hussein Diego msemaji wa Coast kavaa sana msuli msimu huu. Tumegundua kumbe ni mwenzetu wa kuzaliwa Kilimanjaro.
Wa Kilimanjaro
Anajifanya kama ana utanga utanga hivi, hapana. Ni mwenzetu na mwaka huu tutakuwa naye. Nani mwingine nimemsahau? Isa Mbuzi mwenzetu.
Sasa Mngoni yule.
Isa Mbuzi mwenzetu.
Mngoni.
Nimewambia kuna kuzaliwa, kuna kusoma na kukulia.
na kukulia.
Isa Mbuzi ana demu Kilimanjaro, namjua. Mwanamke wake Isa Mbuzi anatoka Kilimanjaro. Kwa hiyo ni damu yetu Isa Mbuzi. Kristina Mwagano zile 25%. Huyo hayupo. Ndio zile 25 eh. Lakini wale 75% ni wenzetu wote. Kwa hiyo mwaka huu tutakuwa pia tuna line up kwenye upande wa mpira, wasemaji wengi ambao watakuja kuongeza pia flavor kwenye Kili Icons. Kwa karibu na Masanza, endelea kupiga maneno.
Basi niwashukuru Hussein, karibu.
Kaa tu hapo. Ah, pishana na huyo.